Wamekamatwa na askari wetu waliobobea katika uchunguzi wa matukio ya mauaji. Uchunguzi unakamilishwa ili waweze kufikishwa mahakamani. Pia mtakumbuka tarehe 26 Aprili 2023 katika mtaa wa Matulole, kata ya Buhalahala, mkoani Geita, kulitokea mauaji ya mfanyakazi mmoja wa mgodi wa GGM kwa jina la Milembe Selemani Hungwa yaliyofanywa na watu ambao hawakuweza kufahamika kwa wakati huo. Kutokana na uchunguzi makini wa askari wetu waliobobea katika uchunguzi wa matukio ya mauaji, watuhumiwa watatu wamekamatwa na uchunguzi unakamilishwa ili waweze kufikishwa mahakamani wakati wowote ule. Mtuhumiwa wa nne, baada ya kupata taarifa kwamba wahalifu wenzake wamekamatwa na askari wamefika nyumbani kwake wakimtafuta, aliamua kujihukumu mwenyewe kwa kujinyonga kwa kutumia mkanda wa suruali huko katika pori la hifadhi ya Buhindi wilayani Sengerema. Na mtuhumiwa huyu anajulikana kwa majina ya Pastori Lugodisha kwa jina maarufu Buchuchu. Jeshi la Polisi lingependa kutoa onyo kali kwa wahalifu ambao hawataki kuachana na vitendo vya kihalifu ili wafanye kazi halali. Watambue kwamba wakifanya uhalifu wa aina yoyote ile, iwe mchana au usiku, ni lazima watakamatwa kwa njia yoyote ile, na itakuwa ni aibu kwao na kwa familia zao. Asanteni kwa kunisikiliza. Mengine kuhusiana na huyo daktari ambaye aliuawa ni masuala ambayo yatafikishwa mahakamani kama ushahidi, na ningependa sasa mutambue kwamba jeshi la polisi tuna mwelekeo mpya. Tumekuwa tukitoa vitu ambavyo ni ushahidi ambao unatakiwa ufikishwe mahakamani. Kwa hiyo wakati mwingine tutafikisha, lakini kwa ufupi haijaonekana kwamba kulikuwa na kisa. Hawa ni wahalifu kama wahalifu wengine ambao wanafanya vitendo vya hovyo hovyo, vitendo vya kujitafutia kipato bila kufuata taratibu za kisheria. Lakini pia hata hao wengine waliomuua huyu mwanamke, vielelezo ambavyo walitumia katika mauaji hayo wameenda kuonyesha polisi, lakini pia baadhi ya mali za marehemu wamezionyesha. Kwa hiyo niseme tu kwa kifupi namna hiyo. Kuhusiana na gari la Tundu Lissu, sheria zipo. Itakapofika mahali ambapo atahitaji gari lake, utaratibu wa kisheria, kanuni na taratibu zitafuatwa, kwa sababu atarejeshewa. Kwa hiyo hakuna tatizo, kwa sababu sheria inaelekeza kielelezo kirejeshwe wakati gani. Kwa hiyo hakuna kipingamizi chochote, ili mradi tu yale ambayo yanatakiwa kukamilishwa na sheria inavyotuelekeza, basi tutafuata hilo hilo. Kuhusiana na uchunguzi wa kifo cha yule mwanafunzi wa chuo kikuu Dodoma, kama mnakumbuka taarifa yangu kwa waandishi wa habari nilisema tukikamilisha tutawapa taarifa. Hatujakamilisha, na mimi singetaka kuzungumza lolote kwa sababu naweza nikawawekea maneno wale wanaochunguza wakaja na taarifa ambayo sio ya kichunguzi. Kwa hiyo ninaomba tumvute subira, ikikamilika tutawaita tuweze kuwapa taarifa.